Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislam, tukiendelea na sharhu shurutu sala wa arkanuha wa wajibatuha, na tunaendelea, tuko katika arkanu sala, nguzo za swala, baada ya kutaja alqiyam na takbiratul ihram. Na Sheikh endelea anasema wa qawluhu wa ba'daha alistiftah wa huwa sunnatun. Na kauli yake Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah anasema, na baada yake ni dua ya kufungua swala, wa huwa sunnatun, nayo ni sunna. Qaul ni kusema subhanaka allahumma bihamdik. Hii ni ile dua ambayo baada ya kushapiga takbiratul ihram, Allahu akbar, basi dua hii unasoma. Na si dua hii peke yake, kuna adhkar nyingi ambazo kwamba Mtume sasa ametufundisha, lakini Sheikh rahimahullah akataja moja wapo katika dua kama hizi, adhkar kama hizi kabla kusoma suratul Fatiha. Ndio Sheikh anasema ni mtu kama kusema subhanaka allahumma bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka. Wa maana subhanaka allahumma, na maana hii kusema subhanaka allahumma, ay unazzihuka at-tanziha allaiqa bijalalika, yani nakutakasa wewe peke yako ya Allah. Na kutakasa ni mtu kumwabudu Allah peke yake, na kutakasa wewe ya Allah kwa utakaso ambao kwamba unastahiki utukufu wako peke yako. Wa bihamdika ay thanaan alayka, yani sifa njema ni zako, ni kumsifu wewe peke yako ya Allah, na sifa zote ni zako wewe. Wa tabaraka ismuka ay albarakatu tunalu bidhikrika, yani baraka hupatikana kwa kukutaja, yani baraka zinapatikana kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ta'ala jadduka ay jallat azamatuka, yani umetukuka na muadhimika tena ukubwa wako. Wala ilaha ghairuka ay la ma'buda fil ardi wala fis samai bihaqqin siwaka ya Allah, yani hakuna wa kuabudiwa kwa haki hapa duniani katika hii ardhi, wala fis samai, wala katika mbingu, siwaka ya Allah, isipokuwa wewe peke yako ya Allah. Sheikh Al-Badr anaelezea maneno haya sasa, anasema al-ityanu bidu'ai al-istiftahi sirran, kusoma dua ya istiftahi kwa siri, yani kimya kimya, polepole, baada takbirati al-ihram, baada ya kupiga takbira kufungua swala, Allahu akbar, wa qabla al-qira'ati, na kabla kusoma suratul Fatiha, min sunani salati wa mustahabbatiha, ni miongoni mwa sunna na mambo yanayopendekezwa katika swala. Waqad thabata 'ani nabii sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam bisiyaghin mutaaddidatin, na imethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa lafdhi mbalimbali. Yati almusalli bi ahadiha fi salatihi, yule anayeswali anaweza kusoma moja kati ya hizo ambazo kwamba zilizothubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wala yajma'u bainaha fi salatin wahidin, na haikusudiwi kwa mtu kuzikusanya zote katika sala moja, yani zile zote adhkar zilizokuja ad-du'a baada al-istiftah ukazisoma zote, yani anasema haikusudiwi hivyo. Wa hadha alladhi dhakarahu Sheikh ahaduha, ndio hivyo kwa ajili hiyo ndio Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab akataja moja kati ya zile ambazo kwamba dua zinazosoma katika kufungua swala. Wa huwa an Umara, na ataja dalili sasa. Hadithi hii ni ambapo kwamba imesimuliwa kutoka kwa Umar radhiallahu anhu wa Aisha radhiallahu anha wa Abi Sa'id radhiyallahu anhum wote. Alafu asema wanzur Irwaul Ghalil. Sasa Sheikh endelea, thumma inna Sheikh rahimahullahu, thumma inna Sheikh rahimahullahu sharha hadha ad-du'a, kisha Sheikh rahimahullah akaelezea dua hii. Wa fil jam'i baina at-tasbih wa at-tahmid, katika kuunganisha tasbih kusema subhanallah na tahmid kusema alhamdulillah. Tanzihu Allah azza wa jalla ni kumtakasia, ni kumsafisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumfanya Mwenyezi Mungu mmoja peke yake, an kulli ma la yaliqu bihi, yani kutokana na kila kitu kilichomstahiki kisichomstahiki Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ithbatu kulli kamalin yaliqu bihi, na kuthibitisha yale yote ukamilifu wote unaomstahiki nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa tabaraka ala wazni tafaala, hii neno tabaraka imekuja katika wazni ya tafaala. Kwa mfano kama dharaba inakuja kwa wazni ya faala, na ukisema alima inakuja katika wazni ya fa'ila, na ukisema karuma au haruma imekuja katika wazni ya fa'ula. Ulama usarfiyun wametaja herufi tatu: fa, ain, lam. Katika nahwu unaangalia herufi ya mwisho namna vile inavyobadilika i'rab yake, kama ni fatha, kasra, dhamma, naam. Lakini sarf ni kile kilima kizima huwa kinabadilika. Sasa anasema watabaraka imekuja ala wazni tafaala min albarakati, kwa hivyo imetokana katika neno la baraka. Wa kullu khairin, na kila khairi, wa barakatin, na kila baraka, innama yunalu bidhikrihi subhanahu wa ta'ala, basi khairi zote na baraka zote hupatikana kwa kule kumtaja nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kama qala Allahu azza wa jalla, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, jua na kutanabahi ya kwamba huku kumkumbuka Mwenyezi Mungu, huku kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo nyoyo hufanya nini? Hutulia. Waqala, kisha Mwenyezi Mungu akasema tena, fadhkuruni adhkurkum, basi nikumbukeni, nitajeni nami nitawakumbuka. Waqala sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, na katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, mathalu alladhi yadhkuru rabbah, mfano wa yule ambaye kwamba anamkumbuka Mola wake, anayemtaja Mola wake. Walladhi la yadhkuru rabbah, na yule ambaye kwamba hamkumbuki Mola wake, yani hamtaji Mola wake. Mathalul hayyi wal mayyit, ni kama mfano, Mtume akapiga mfano, ni kama mfano wa mtu ambaye kwamba aliye hai na aliyekufa. Rawahu al-Bukhari min hadithi Abi Musa radhiyallahu anhu. Alafu Sheikh endelea, wayahtamilu an yakuna almuradu bilismi alasma, na inawezekana kuwa makusudio ya jina ni majina yote. Fayakunu min qabili idafati almufrad, hivyo basi inakuwa ni katika aina ya kuunganisha jina la umoja ila maarifatin fayuummu, na lile lililojulikana, na hivyo linakuwa la jumla, yani linajumuisha yote. Ka qaulihi ta'ala, kama vile Mwenyezi Mungu aliposema, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, na mkizihesabu neema za Allah subhanahu wa ta'ala hamwezi kuzidhibiti. Wa ta'ala jadduka, sasa anaelezea wa ta'ala jadduka huwa mithlu qaulihi ta'ala. Hii ta'ala jadduka ni kama mfano wa kauli ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala aliposema, wa annahu ta'ala jaddu rabbina, na kwa hakika utukufu wa Mola wako, wa Mola wetu mlezi, mattakhadha sahibatan wala walada, hana mke wala hana mwana. Alafu Sheikh anasema, nataka kutuelezea katika hii dua Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema subhanaka allahumma bihamdika, hii subhanaka, wa tabaraka ismuka, na hii tabaraka, wa ta'ala jadduka, hii ta'ala. Anasema wa hadhihi alkalimatu thalath, na haya maneno matatu haya, allati jaat fi hadha dua, ambazo kwamba majina haya yamekuja katika hii dua. Wa hiya, nayo na haya maneno matatu yalikuja katika hii dua, Nayo ni gani na gani? Subhanaka wa tabaraka wa ta'ala. Asema la tuqalu illa lillahi ta'ala. Maneno haya, vilma hivi havisemwi isipokuwa kwa nani? Kwa ajili ya Mwenyezi Mungu peke yake. Fala yuqalu li ghairihi, basi haisemwi kwa yoyote mwingine yule. Subhanaka wa tabaraka wa ta'alaita. Subhanaka yani umetakasika, wa tabarakta umebarikiwa, wa ta'alaita umetukuka. Haya maneno haya matatu hayasemi kwa kiumbe mwingine yoyote isipokuwa Allah peke yake. Wala subhanahu wa tabaraka wa ta'ala, wala kusema subhana wa tabaraka wa ta'ala. Kisha Sheikh rahimahullah aelezea qauluhu a'udhu billahi minash shaitani rajim, na pale Sheikh anataja sasa na kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Baada sasa ushasoma zile dua ya kufungua sala, sasa unasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, alafu anza suratul Fatiha, bismillah. Anasema na kauli yake Sheikh aliposema a'udhu billahi minash shaitani rajim, asema maanahu, maana a'udhu, maana yake ni aludhu wa altaji'u wa a'tasimu bika ya Allah, ni kusema najikinga, nakimbilia na najitenga kwako ewe Allah subhanahu wa ta'ala, minash shaitani rajim, kutokana na shaitani aliyelaaniwa. Tena ni yupi? Almatrudi, yule ambaye kwamba aliyefukuzwa, almubidu an rahmatillah, aliyekuwa mbali na rehma ya Mwenyezi Mungu. La yadhurruni fi dini, ili asinidhuru katika dini yangu, wala fi duniaya, wala katika dunia yangu. Wa ba'da al-istiftahi, na baada kusoma dua hiyo ya istiftahi, wa qabla alqiraati, na kabla kusoma suratul Fatiha, yati bil isti'adhati, ndipo pale Muislamu atasema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Waqad dhakaraha ash-shaykh wa sharahaha, na Sheikh ameitaja na akaielezea. Waqad qala Allahu azza wa jalla, ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakika vile vile amesema, fa idha qara'ta alqur'ana, na basi mnaposoma Qur'an, fasta'idh billahi minash shaitani rajim, omba kinga kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na shaitani aliyelaaniwa. Ai idha aradta qira'atahu, yani unapotaka kuisoma Qur'ani. Qala Ibn Kathir fi tafsir hadhihi al-aya, Ibn Kathir rahimahullah aelezea katika kutafsiri aya kama hii ni fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim, anasema wa hadha amru nadbin laysa biwajibin, na hili ni amri ya sunna lenye kupendekezwa na si lazima. Haka al-ijma' ala dhalika, ameeleza kuwa kuna makubaliano ya ulamai wote, miongoni mwao Abu Jaafar bin Juraihin wa ghairuhu min al-a'imma. Basi inshallah tutakoma hapa. Allah subhanahu wa ta'ala atuafike zaidi na atufahamishe zaidi. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.